Makundi haya yalianzia maandamano katika bustani ya Uhuru, yakipitia kwenye barabara za katikati ya jiji la Nairobi kushinikiza haki kwa mwanamke anayedai kudhulumiwa kimapenzi na mbunge wa Imenti ya Kati Gideon Mwiti usiku wa Jumamosi iliyopita. Wanaharakati hawa hata hivyo walizuiwa kufikisha malalamishi yao hadi nje ya bunge, kwani vikosi vya kijeshi vilikuwa vikitumia eneo hili kwa maandalizi ya hotuba ya rais bungeni.
Wanaume wajue kwamba mama akisema no, it means no. Hakuna no ya yes. No is no. Na lazima tuwe na wanaume sasa ambao wataweka maanani vile wamama wanasema, sio kutupa tu maneno na kufikiria unaweza kujiwachilia mahali mama yuko because he has no rights.
The member of parliament of Central Imenti cannot be in this parliament as we watch. We must tell the speaker that indeed time has come. Chapter 6 of the Constitution is very clear. While we have privileges, but we must adhere to Chapter 6.
We are here to ensure that the laws that we have passed are used and implemented to the letter. We are here to ensure that no form of violence against women or against anybody will go unpunished.
Wakati hayo yakijiri, mbunge wa Imenti ya Kati Gideon Mwiti kwa mara nyingine aliandikisha taarifa kuhusu tukio hilo katika kituo cha polisi cha Parklands. Duru zinaarifu kuwa alihitajika kufanya hivyo na afisi ya kiongozi wa mashtaka, kwani taarifa zake za awali zilikuwa zikitofautiana. Wakili wake John Khaminwa akielezea kiini cha kufika kwao hapa.
He was asked to come here and he complied. He asked me to accompany him, and we have been told that the officer handling the matter is not here at all. So we're waiting for that.
Okay.
We shall have to come back.
So he's not been charged with anything yet, or what is going on?
No, I don't know about that at all.
Kufikia leo adhuhuri, idara ya ujasusi ilikuwa bado haijafanya uamuzi wa kumkamata Mwiti au la kuhusiana na tuhuma hizo. Msemaji wa polisi akielezea kuwa bado uchunguzi wa kukusanya ushahidi haujakamilika kujua iwapo atakamatwa na kufikishwa mahakamani.
Wananchi waseme mbona huyu mheshimiwa hatuoni lolote, ama mbona huyu mheshimiwa anatumia nafasi yake kuzuia labda haki kutendeka. La hasha, ukweli ni kwamba upelelezi unaendelea, na pindi maafisa wetu watakapokamilisha upelelezi ule, uchunguzi kusemekana umefika mwisho, matokeo ya uchunguzi ndio ambayo yatatueleza hatua itakayofuata ni ipi.
Habari za tukio hili zinaendelea kuzua hisia mbalimbali tangu kuchipuka, huku wengi wakijiuliza ni kwa nini kufikia sasa mbunge huyu hajakamatwa na kufikishwa mahakamani. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.